وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Ndugu katika iman, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake zote ambazo hazihesabiki. Allahumma lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan awwalan wa akhiran zahiran wa batinan. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake zote. Miongoni mwake neema ya kwanza, neema ya Uislamu, kuwa wewe ni Muislamu, neema kubwa. Kadhalik neema ya kuwa katika au miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia neema ya kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kujali sala, kusali, kuwafikishwa katika sala za jamaa, neema kubwa wallahi alazim. Na neema nyingine ndugu zangu katika imani, hiyo neema ni kubwa sana, neema ya kuwafikishwa kuhudhuria kwenye darsa na kusikiliza darsa zinazotolewa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Ghaira dhalik, yasikuwa hayo, utatoka utashughulishwa kwa vitu ambavyo wakati mwingine havina faida, pengine havina madhara, lakini kitu ambacho hakina faida wala hakina madhara, siku ya kiyama utakijutia. Kwa nini mimi katika ule wakati sikuutumia katika kusikiliza mawaidha, kusikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuelewa maana ya aya, kufahamu ujumbe fulani, nikanufaika katika dini yangu, katika dunia yangu, ili nufaika katika akhira yangu? Wallahi alazim, ndugu zangu katika imani, wengi katika siku ya kiyama watajuta sana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake asitujalie tu miongoni mwao, ni kwa ajili ya kupoteza nyakati zao. Umri unapotea katika vitu ambavyo havina faida, havina kheri kwako, havina manufaa. Ndugu zangu katika imani, mimi katika siku ya leo, katika wakati huo nataka nitoe nasaha kwa ajili yangu mimi, na kwa kila anayenisikiliza mimi, ima yuko mbele yangu au atanisikiliza baadaye. Ndio katika imani kuna ma'lam min ma'alim ahli sunna wal jamaa, alama kubwa miongoni mwa alama ambazo zimewekwa na ahlul ilm, alama kubwa hiyo alama iliwekwa na masahaba, kisha tabi'in, kisha waliokuja baada yao, na itaendelea mpaka siku ya kiyama. Alama muhimu sana ndugu zangu katika imani, watu washikamane nayo na wasiache. Manhaj ni miongoni mwa manhaj za ahli sunna wal jamaa, na ndio maana nasema ma'lam, alama miongoni mwa alama za waliotangulia. Hiyo alama ni dhamana ili usalimike kutokana kupotea. Ukitaka wewe usipotee na wala usitoke nje ya sirat aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Basi lazima ushikamane na hiyo alama. Hii ni nasaha kwa ajili yangu mimi, Allah ataniuliza siku ya kiyama juu yake. As'alullah al-ikhlas. Na vile vile msikilizaji atakuuliza Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Nikitofautiana na wewe katika hiyo alama, sina lengo ya kutofautiana na wewe, nipe udhur. Nilikwisha kutangulia kukwambia mimi nataka nitoe nasaha. Hii alama manhaj, mfumo ambao walipita juu yake waliotangulia as-sahaba, at-tabi'in, tabi'i tabi'in na wanazuoni walikuja baada yao, itaendelea mpaka akhiru zaman. Ndugu zangu katika imani, nini hiyo alama ambayo tukishikamana nayo tutasalimika na fitan, tutasalimika na ugomvi, tutasalimika na ikhtilaf, tutasalimika na kutuhumiana na kutoleana katika njia ya haki, katika mwenendo wa Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba? Alama kubwa sana. Kwa kuachwa hiyo alama, walipotea waliopotea miongoni mwa al-Khawarij. Al-Khawarij waliacha hii alama, mwisho wao wakaenda wakamua Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Al-Khawarij walipoiacha hiyo alama wakaenda wakamua Uthman radhiyallahu anhu. Wamepotea hawajapotea? Mnamuua Ali bin Abi Talib min al-mubashirin bil janna, ni miongoni mwa watu waliobashiriwa kwa pepo, na mnataka pepo. Mnamuua Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, bin ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kijana wa kwanza mdogo aliyeingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuozesha binti yake, alimbashiria kwa pepo. Alisema mimi ninampenda na Allah subhanahu wa ta'ala anampenda, na nyinyi mnamuua kwa sababu ya kutaka radhi za Allah na mnataka pepo yake. Walipotea kwa ajili ya kuiacha hiyo alama. Na wale makhawarij waliingia kwa Uthman, walikusanyika pembezoni mwa nyumba yake wakiwa takriban 2000, yukabbirun Allahu akbar, yuhallilun la ilaha illa Allah, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka pepo yake. Pepo kwa njia gani? Kwa njia ya kumuua Uthman. Akaingia mtu mmoja ana kisu kikali kinakata kwa pande mbili, akampiga mara 9 katika mgongo wake. Kampiga nani? Uthman. Ni mtu ambaye malaika wanamuonea haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamstahi Uthman, anamuonea haya. Akiulizwa anasema kwa nini simuonea haya mtu ambaye malaika wa Allah wanamuonea haya? Mnataka kuingia pepo kwa kumuua mtu kama huyu? Walipotea na wengi waliokuja baada ya zama za masahaba tabi'in. Hii alama ni nini? Hii alama, ndugu zangu katika imani, kurudi kwa wakubwa, ila ulama, kurudi kwa maulama wakubwa arrabbaniyin. Mnajua ndugu zangu katika imani, dini yetu ni silsila, nyororo, mnyororo kabisa, toka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho wa hii dunia. Huyu anamkabidhi huyu na huyu anamkabidhi huyu, katika ibadat, katika miamala, katika akhlaq, katika kila jambo, kila sekta katika dini yetu. Sasa ukisema hapana, mimi nitatumia rai yangu, mimi nitatumia ufahamu wangu, wallahi utapotea kama walipotea hao ambao niliwataja na wale ambao mimi sikuwataja sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka hii kaida, msingi, alaikum bisunnati, juu yenu kufuata njia yangu mimi, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, na njia ya wale makhalifa waongofu wakubwa, Kwa nini? Ili usitoke katika njia. Wewe ni mzazi, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mamlaka katika nyumba yako. Bila shaka hutaki watoto wako watoke nje ya maelekezo yako, nje ya mfumo wako. Kwani unawachukia? La, si unatakia watakia kheri kwa ajili ya maslahi yao. Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa ajili ya kheri yetu sisi hapa duniani na vile vile katika akhira. Alimwelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuelekeze sisi juu yetu sisi kumfuata yeye na wale makhalifa wake na masahaba wake. Ukijaribu unasema mimi imma kwa lisan, ulimi, au kwa akili, au kwa ufahamu, au kwa rai, hii dini ya Kiislamu haiko hivi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nataka nikupe baadhi ya mifano ili tufaidike na baadhi ya mifano iliyokuja katika dini yetu. Imethibiti katika Sunan Abi Daud, na hii ni kisa kilitokea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jabir ibn Abdullah, radhi za Allah ziwe juu yake na baba yake. Huyu ni sahaba, anasimulia, anasema siku moja kharajna fi safarin, katika safari tulitoka, fa asaba rajulan minna hajarun, kuna mtu mmoja miongoni mwetu sisi alipigwa na jiwe kichwani, likapasua kichwa chake. Thumma ihtalama, kisha akakutana na ihtilam, kuona kwenye ndoto sababu ambayo inampelekea au inapelekea manii kutoka kwa matamanio, sababu ambayo inamlazimu yeye aoge, si janaba. Basi akapata janaba pamoja na jeraha alikuwa nayo. Fasala ashabahu, akauliza wale rafiki zake juu ya hili suala la kuoga, mimi ni mgonjwa na hii hali nilionayo mnaiona, na nimekutana na janaba, nioge? Fahal tajiduna li rukhsa, je, naweza kupata rukhsa badala ya kuoga nikatumia njia nyingine ambayo haina madhara juu yangu? Fi tayammum, nataka nitayammam. Faqalu ma najid, wakamjibu hakuna, hatupate rukhsa kwa ajili yako wewe. Wa anta taqdiru ala alma, hali yako wewe una uwezo juu ya swala zima la kuoga. Faghtasala famat, akaoga akafa. Baridi ilikuwa ni baridi kali. Falamma qadimna ala nabii sallallahu alaihi wasallam, walipofika kwa Madina wakakutana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhbira bidhalika, alisimuliwa hili swala. Faqal, Mtume akasema qatalu, walimuua. Qatalahumullah, Allah waue. Daa alaihim, alifanya dua juu yao, si kwa ajili ya dua yenyewe uhalisia wake, la, bali ni kwa ajili ya kukataza, kutahadharisha, kukemea hili swala la kutoa fatwa bila ya ujuzi, bila ya kurudi kwa wakubwa. Mtume si yupo sallallahu alaihi wasallam, sahibul wahi, mtu wa wahi si yupo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza wale watu, akasema ala saalu, hivi kwa nini hawajauliza? Idh lam ya'lamu, pindi walipokosa kujua, walipokosa kupata jibu, kwa nini wasiniulize au wasiulize? Fa innama shifaa'ul 'ayyi as-su'al, kwani dawa ya mgonjwa au dawa ya mtu ambaye hajui ni kuuliza. Si hufahamu, uliza. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja maelezo, inma kana yakfihi an yatayammam, kwani kulikuwa kuna mtosho tu kupiga tayammum. Bas, dini nyepesi, na uopesi unaongezeka wanaporudi watu kwa wajuzi wakubwa. Lakini wasiporudi, mimi ni msomi sana, Wewe si msomi, yule si msomi, na yule ni msomi. Haya, kila mmoja katika sisi ana ufahamu wake, na kila mmoja hakubali kushindwa, kila mmoja anataka rai yake. Lazima tutagombana, tutatofautiana, kila mmoja atashika njia yake. Lakini tukirudi kwa wakubwa ambao umri wao umeisha katika elimu, katika kusoma, katika kusomesha, Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kwa ajili ya kubeba dini yake. Wewe ni miongoni mwao, lazima utaniambia hapana. Ukisema naam, mimi ni miongoni mwao, bila shaka wewe akili yako haiko sawa, kwa sababu mtu hawezi kufikia hatua hiyo mpaka apate shahada, wamtolee shahada wakubwa kwamba fulani ni miongoni mwa wakubwa. Kuna marhala, kuna vipindi, kuna daraja lazima uzipite katika zile daraja. Ikatafika wakati wale wazee wakubwa, wale wazee katika ilmu watasema fulani fulani anazingatiwa, fulani mwanachuoni mkubwa. Bila hivi, kuwa na adabu, usijipeleke mbele yao, utapotea. Katika Sahih Muslim rahimahullah kuna kisa, mpokezi wake mtu anaitwa Yazid al-Faqir. Yazid al-Faqir, sio faqir lakini jina lake. Anasema qala qad shaghafani ra'yun min ra'yi al-khawarij, nilikuwa nilishikwa na rai fulani miongoni mwa rai za makhawarij, annahum yarawna anna ashab al-kaba'ir yukhalladuna fi an-nar, wale makhawarij walikuwa wanaona mtu mwenye dhambi kubwa akifa yeye ni motoni milele, hatoki kamwe, wala yakhruj minha man dakhalaha, na anaingia motoni hawezi akatoka. Qala fakharajna fi isabatin dhawi adadin nuridu an nahujja, tukatoka sisi katika idadi fulani tunaelekea hija. Thumma nakhruju ala nnas, lakini lengo letu sisi tukimaliza hija tunafanya uasi juu ya mtawala na tunavamia watu, msimamo wao yani kwenda kupigana na watu au kuwaua watu. Qala famararna ala almadina, tukapita katika mji wa Madina. Fa idha Jabir ibn Abdullah, mara tukakutana na sahaba mtukufu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake, na alikuwa yuhadithu alqaum, akiwafundisha watu, jalisun ila sariyatin, akigemeza katika nguzo kwenye msikiti, an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akiwasimulia watu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qal Mtume, fa idha huwa qad dhakara aljahannamiyin, wakati alipokuwa anasimulia hadithi akataja ndani ya hadithi yake wale watu wa jahannam watakaoingia jahannam motoni, miongoni mwa Waislamu, miongoni mwa waliokufa na madhambi makubwa. Mtume anasema katika miongoni mwao, yani ahla an-nar, akiwakusudia watu wa motoni. Qala faqultu lahu ya sahiba rasulillah, huyu Yazid al-Faqir akamuuliza Jabir, ewe sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma hadha alladhi tuhaddithun, hii hadithi gani ambayo mnatuambia? Wallahu yaqul, hali yakuwa Allah mtukufu anasema, innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita, kwani utakayemuingiza jahannam basi umemtia katika udhalili. Wa kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, anamtajia aya ya pili, na kila wanapokusudia kutoka katika jahannam wanarudishwa ndani ya jahannam. Hizi aya mbili huyu jamaa akazitumia ushahidi ya kwamba anaingia motoni hawezi akatoka kabisa, moja kwa moja. Hizi shubha bila shaka ni kauli ya Allah, hii aya na hii aya, lakini yeye mwenyewe ana shubha katika kichwa chake, anazipeleka kwa nani? Kwa Jabir. Jabir ni ulama mkubwa. Fama hadha alladhi taqulun, maneno haya ambayo mnatuambia na hizi aya mbele yako nimekutajia hizi mbili aya. Faqal ataqra'u alquran, Jabir anamwambia hivi wewe unasoma Quran? Qultu na'am, ndio mimi nasoma Quran. Qala fahal sami'ta bimaqami Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuseme sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bakhili yule ambaye mimi natajwa kwake alafu hanitaji, hanisalii. Ulisikia kwa nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani alladhi yab'athuhu Allah fihi, nafasi ambayo Allah anamfulia siku ya kiyama juu yake. Qultu na'am, ndio ili nafasi yake mimi naijua. Qala fa innahu maqamu Muhammadin, kwani ile nafasi ni sehemu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam almahmudu, nafasi ambayo inasifika, alladhi yukhriju Allahu bihi man yukhrij, nafasi yenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anampa uwezo wa kutoa miongoni mwa jahannam watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anamruhusu kuwatoa. Hii ni nafasi amepewa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jabir anamwambia huyu, wewe unaletea aya mbili, dhahiri yake kwamba anaingia katika Waislamu wenye madhambi waliokufa bila ya kupata tauba, hawezi kutoka. Lakini mimi ninakwambia Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amepewa nafasi siku ya Kiyama na Allah tabaraka wa taala atoe miongoni mwa watu walioingizwa katika jahannam, miongoni mwa wale watu wa tauhidi waliokufa katika tauhid lakini wana madhambi, awatoe, watolewe kwa njia ya nani? Kwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wameadhibiwa, amemaliza hukumu yake ndani ya jahannam, kisha wanatolewa. Qala, anasema thumma na'ata wad'a as-sirat, kisha akaanza Jabir kumsimulia huyu na waliohudhuria sifa za ile njia iliyowekwa juu ya jahannam, as-sirat. Wa marra an-nas alayhi, na kupita kwa watu juu yake. Wa dhakara anna qauman yakhrujuna minan nar ba'da an yakunu fiha, na akataja Jabir ya kwamba miongoni mwa watu wapo watu ambao watatolewa katika jahannam, na hao watu watapita juu yake, watapita juu ya sirat, watadondoka, kisha watatolewa baada ya kuadhibiwa. Qala fayakhrujuna kaannahum idanu samasim, qala fayadkhuluna nahran min ahli aljanna fayaghtasiluna fihi. Akataja alhadith mpaka mwisho wake. Sawa? Unajua huyu jamaa alisema nini? Wao walikuwa wamejipanga, tukishamaliza hija washika mapanga yao kisha wavamia raia, piga ua, sio makafiri. Lakini baada ya kukutana na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu kusimulia hii hadith, anasema huyu Yazid al-Faqir, wallahi fala wallahi, naapa kwa jina la Allah, ma kharaja minna, hakutoka tena, hakufanya uasi tena miongoni mwetu sisi wote isipokuwa mtu mmoja. Allah alimwandikia yule apotee, atapotea. Ha? Mathalan hao hili kundi mathalan wakiamua mathalan, hatutaenda kwa Jabir wala hatutamfuata Jabir radhiyallahu anhu wala hatutaka katika darasa la Jabir, wangepotea. Ndugu zangu katika imani, kuna wakati mwingine unaweza ukabeba fikra fulani, ufahamu fulani, na wewe ukaitakidi ukaamini kwa asilimia iliyokuwa zaidi ya 100 kwamba wewe katika haki, lakini kwa sababu hukuona yaliyokuwa nyuma ya pazia ya ufahamu wako ukabaki na msimamo wako, na unaweza ukakutana na shida hapa hapa duniani kabla ya akhira. Hapa hapa duniani ukakutana na shida, balaa, mitihani, fitna. Nini sababu yake? Ni haya maelezo ambayo ilikuwa nayataja, kutokurudi kwa wakubwa. Hili jambo la kheri, naam la kheri, kwa macho yangu mimi limefanyika na wakubwa, hapana, mimi naliacha, silifanyi. Nikiulizwa na Allah siku ya Kiyama nitasema ya Rabbi, uliniambia niwasikilize wanawazuoni wakubwa, ulisema katika kitabu chako ulaika, hao Alladhina hada Allah, ambao waliongozwa na Allah. Fabihudahum, basi kwa uongofu wao ufuate, iktade. Mimi nikafuata uongofu wao, nilisimama waliposimama, sikutekeleza. Niliona ni la kheri, lakini niliacha kwa sababu limeachwa na wakubwa wangu. Hapa pana salama, hakuna salama. Salama ipo, nimesalimika. Sura ya pili, hapana, mimi nitafanya, nitatekeleza kwa sababu ni haki, mimi naamini ni haki. Allah anasema, Mtume sallam anasema. Ukasimamishwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini ulifanya? Hoja yako ni mimi niliona haki. Ulirudi kwa wakubwa, uliwauliza wanazuoni wakubwa, mimi na watu wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirithisha al-ilm, alirithisha ilm, si mal, si dirham, si dinar, si dhahabu, si fedha, la. Elimu imechukuliwa na wakubwa, na hao wakubwa wamekabidhi wakubwa, na wakubwa wamekabidhi wakubwa mpaka siku ya kiyama. Mimi nilikuwa nafikiri njia ya haki kwa sababu nilimuona fulani fulani ni miongoni mwao. Je, fulani ni miongoni mwao, miongoni mwa wakubwa? Kwa sababu wakubwa wana sifa zao na wenyewe wanapeana shahada, fulani ni katika wao, na yule fulani anasema fulani miongoni mwao. Sasa huna la kusema mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, mwanazuoni mkubwa, katika kitabu chake Fathul Bari kusherehesha Sahih al-Bukhari, wa nuqila an Ibn at-Tin an ad-Daudi annahu qala fi qawlihi ta'ala, huyo mwanazuoni anasema katika kauli Allah mtukufu, wa anzalna ilayka dhikra, na tukaiteremsha dhikri juu yako Qur'an, litubayyina linnasi, ili wabainishie watu, ma nuzila ilayhim, yaliyoteremshwa juu yao. Qala anzala subhanahu wa ta'ala kathira, Allah mtukufu aliteremsha mambo mengi mujmala, yaliyojumlishwa bila ya ufafanuzi. Fafassara nabiyahu mahtija ilayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri miongoni mwa mambo mengi aliyotafsiri yalikuwa na haja katika wakati wake. Wama lam yaqa fi waqtihi, lakini kuna mengi yalitokea baada yake hakuyatokea katika wakati wake. Wakala tafsirahu ila alulama, aliegemeza tafsiri yake kwa nani? Kwa hao wanazuoni wakubwa arabbaniyun arrasikhun, waliozama waliobebea katika ilmu. Biqaulihi ta'ala, kwa kuwa sheria katika kauli yake, walau radduhu ila rasuli, Allah tabaraka wa ta'ala anasema, na laiti wangelirudisha lile jambo ila rasul, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ila ulil amri, na kwa viongozi wao, wanazuoni na watawala, minhum, miongoni mwao, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangeweza kugundua, kujua, kupata hukumu ya Allah hawa wenyewe miongoni mwa hili swala au katika hili swala. Kuna mwanazuoni mmoja anaitwa Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Az-Zuhri, ni katika tabi'i tabi'in. Subhanallah, anasema inni kuntu laati baba Urwa, kwa hakika mimi nilikuwa nafika katika mlango wa Urwa, Urwa ibn Zubair, baba yake sahaba Az-Zubair ibn al-Awwam, mama yake huyu Urwa sahaba Asma bint Abi Bakr as-Siddiq, babu yake Abu Bakr as-Siddiq, bibi yake Safiya bint Abdul Muttalib. Yani familia yote ni familia ya khairi. Huyu mwanazuoni alitoka katika hii familia. Upande wa Abu Bakr as-Siddiq ni watukufu, Na upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watukufu, kwa sababu baba yake mtoto shangazi yake Mtume, shangazi yake Safiya bint Abdul Muttalib, shangazi yake Mtume sallam, bibi yake. Sasa huyu Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim anasema mimi nilikuwa nafika katika mlango wa Urwa nikakaa, faajlis thumma ansarif, kisha ninaondoka, wala adkhul, wala siingii kwake. Walau shi'tu an adkhula la dakhaltu, na wallahi ningetaka kuingia ningeweza kuingia, lakini siingii. Kwa nini? I'dhaman lahu, ni kwa ajili ya kumtukuza na kumheshimu, kumpa nafasi yake na haki yake. Njoo Zuhri katika zama zetu, angalia hali zetu sisi. Kama unataka kutoa hukumu juu ya mtu, jiweke wewe baina ya sehemu mbili, sehemu mbili za hatari. Weke pepo katika mkono wa kulia na moto katika mkono wa kushoto, na wewe umesimama katikati. Kabla hujatoa hukumu yeyote juu ya mtu yeyote, kabla hujazungumza kwa kitu chochote, kwa nia njema, kwa nia nzuri, kabla hujasema chochote, jiweke katikati. Je, hii kauli ambayo mimi naisema, hii lugha ambayo mimi naitumia, msimamo ambao mimi natoka nao katika hii sehemu, utaniingiza katika pepo au utanipeleka katika moto? Angalia, ili uende peponi kuna alama, kuna misingi, kuna masharti. Ukiwa huna uhakika, usende mbele, rudi nyuma, nyamaza wakinyamaza, simama waliposimama wakubwa, usifanye kitu chochote. Wallahi ndugu zangu katika imani, kwa ajili ya msingi huu tulitofautiana na watu wengi sana, wa karibu sana, ndugu sana, mpaka wengine hawatusalimii, hawakubaliani nasi. Mimi siko tayari kusema. Nikitofautiana na wewe nipe udhur. Mimi nitasimamishwa siku ya kiyama mbele Allah, ataniuliza, wewe Abu Zakaria umenyamaza kutoa hukumu juu ya kitu fulani, juu ya mtu fulani. Allah ananiuliza siku ya kiyama, je, kwa nini ulisema hujasema? Hata niuliza nikinyamaza, ataniuliza nikisema, kwa sababu kusema ni kitendo. Fa rabbika lanas'alannahum ajma'in, Allah anasema, na hapa anaapa kwa nafsi yake atawauliza wote, amma kanu ya'malun, juu ya yale walikuwa wakiyatenda, juu ya kila jambo ataulizwa. Na kauli yangu ni miongoni mwa matendo yangu. Sasa nikitaka kusema lazima niandae hoja, jibu mbele ya Mola wangu. Wewe Abu Zakaria uliamua kumhama fulani kwa sababu kumhama fulani unamnyima haki fulani miongoni mwa haki ambazo mimi nimempa katika hii dunia, haki ya Muislam juu ya Muislam. Wewe usema asisalimiwe, usimchangamkie, usimtembelee, usimsikilize, akipata maradhi usimtembelee, akifa usishiriki katika mazishi. Nani aliyekuruhusu? Nani aliyekupa idhini juu ya msimamo uliokuwa nao? Kila mmoja ataulizwa siku ya Kiyama. Mimi nikisimamishwa siku ya Kiyama, hakuna yeyote atakayenisaidia, hakuna yeyote atakayekuja kunitetea mbele ya Allah zaidi ya matendo yangu yaliyotendeka kwa kuwafikiana na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nikiwa sina jibu, Jahannam. Hawa nisamehe, Allah tusamehe sote, Allah tusamehe sote. Mimi sijaja hapa kumsema mtu, kumuudhi mtu, la wallahi. Mimi nanukuu maelezo yalikuja katika waliotangulia. Nikitofautiana na wewe nisamehe, nipe udhur na nia njema. Sitaji jina la mtu abadan, sitaki kumkera mtu, nataka radhi za Allah.
Ya Rabbi, nikikosea nisamehe. Sina nia kumuudhi mtu wallahi. Sina nia kumsema mtu abadan. Al-Qasim bin Sallam anasema ma daqaqtu, daqaqtu maana sikugonga, ala muhaddithin, juu ya mwanazuoni wa hadithi, babahu qat, mlango wake kabisa. Kwa nini? Kwa nini anafika mpaka kwenye mlango alafu hagongi, au anafika lakini anatulia, hafanyi chochote? Liqaulihi azza wa jalla, kwa ajili ya kauli Allah mtukufu, walau annahum sabaru, na laiti wao wangevumilia, hatta takhruja ilayhim. Hii aya imekuja kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, anawafundisha mkifika msimshughulisha Rasulullah, fanyeni subira, atatoka. Basi laiti wangesubiri mpaka atoke yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakana khairan lahum, kusubiri kwao kulikuwa ni khairi kwao. Sasa huyu alikuwa anasubiri mpaka huyu sheikh, huyu muhaddith alim atoke. Ndugu zangu katika imani, hapa tunasimama kidogo tu. Huyu anafikia hatua ya kusubiri, hataki kugonga, anajizuia na suala la kugonga ili asimkere huyu alim. Kweli ataweza kuja kutoa fatwa msimamo wake na hadi yako huyu jamaa yupo? Hawezi, kwa sababu sana kugonga peke yake ni wara kubwa sana. Mambo mangapi ndugu zangu katika imani yanatokea katika wakati wetu, na wanazuoni wakubwa wapo, lakini damu ya vijana, joto, hamasa, wakati mwingine nia njema, anataka radhi za Allah, lakini njia yenyewe ni yenyewe. Anaweza akachukua maamuzi, hukumu fulani, kauli fulani, rai fulani, lakini namkosti. Tayib, Sheikh Al-Fawzani yupo, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad yupo, Sheikh Abdul Aziz Al-Rajihi yupo. Hao ni wanazuoni wakubwa. Utamkuta mtu miaka 60, 65, yeye kazi yake ni kusomesha. Miaka 60 anasomesha, anafundisha, mpaka baadhi yao hawezi kutembea. Kuzeeka katika ilmu, kusomesha sheria Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka mbele yake. Anaweza akazungumza na anaweza akanyamaza kwa mujibu wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu ilikuwa nayo. Wewe unahisi hapa anaweza akajibu hivi, akajibu kinyume. Busara, hikma, elimu, maarifa, utambuzi ulikuwa pana kabisa. Na pia ni mujtahid, ana zile ala, zile njia zinazompelekea yeye atoe hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akikosea hachukuliwi hatua, anasamehewa kwa ajili ya jitihada kosa lake, lakini anapata thawabu pia kwa ajili ya jitihada yake. Je, wewe ni miongoni mwao? La, mimi siko tayari kutoa msimamo juu ya msimamo fulani. Niko tayari kupata hasara, wala sio hasara. Nitakata tiketi, nitaenda mpaka Sheikh Al-Fauzan, nikae miezi 6 bila kuzungumza, naam. Mwaka mzima bila kuongea, naam. Ni usalama wangu mbele Allah siku ya Kiyama. Nafunga safari mpaka Sheikh Al-Fauzan, kuna moja mbili tatu, naomba fatwa, hili hukumu yake kadha, hili hukumu yake kadha. Narudi nitasema hii hukumu yake kadha, hili hukumu yake kadha. Kasema Sheikh Al-Fauzan, sio mimi. Nitafunga safari mpaka kwa Sheikh Al-Rajihi kwa ajili ya hili swala, lakini sizungumzi, sitoi hukumu mpaka nirudi kwa mkubwa.
Ili nisalimike, kwa sababu mimi sio mujtahid, sitafuata hisia yangu. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa? Naweza nikafuata hisia yangu, matamanio, nikapotea. Nikipotea ni hatari. Ndugu zangu katika imani, sisi siku ya kiyama unapoteleza hakuna sehemu nyingine zaidi ya jahannam. Kuna sehemu nyingine katikati unaweza ukasalimika ukapewa fursa ya kurudi ya kutengeneza? Hakuna. Kwa hiyo lazima mtu achukue tahadhari. Katika tarjama ya Sufyan ath-Thawri, Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq Abu Abdullah ath-Thawri al-Kufi, ni katika tabi'i tabi'in, alim mkubwa, anasema idha ra'aita ash-shabba, utakapomuona kijana yatakallamu inda al-mashayikh, anazungumza mbele ya mashaikhi, anatangulia na mashaikhi wapo, anatangulia mbele yao, kauli yake, rai yake, msimamo wake. Wa in kana qad balagha min al-ilmi mablagha, hata kama amefikia sehemu fulani katika ilmu, faayis min khairihi au fayas min khairihi, kata tamaa na khairi yake. Fa innahu qalilul hayai, kwani huyu mtu ni mdogo katika haya, haya yake ni ndogo. Iyas minhu. Kwa nini? Sisi dini yetu imesimama juu ya adab, adabu. Vurugu ambazo tunaziona, mashakil, khilafat, ugomvi, huyu anamsema huyu, yule anamsema, yote kwa sababu hili swala ambalo nilizungumza imeanza nalo. Idha ra'aita ash-shab yatakallamu 'inda al-mashayikh. Sufyan ath-Thawri ni katika mmoja waja wema waliotangulia. Kwa nini unazungumza? Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah anasema wa min al-mashru'i, na katika jambo la kisheria, lidu'ati al-haqi, kwa walinganizi wa haki, wa talabati al-ilmi, na watafutaji elimu, idha ashkala alaihim amrun, wakipata ishkal katika jambo, wakishindwa kuelewa jambo, min kalami ahli alilmi, katika maneno ya wanazuoni, au ghairihim, au sio wanazuoni, an yarji'u fihi ila alulama, ni kurudi kwa wanazuoni almu'tabarin, weka baina ya mabano almu'tabarin, wanawazuoni wanaozingatiwa, wanaojulikana kwa ilmu yenyewe. Naona ndugu zangu katika iman, mu'tabarin. Je, mimi ukinilazimisha nikufuate katika rai yako ambayo umeiona wewe, mimi si katika mu'tabarin. Kwa nini unataka mimi lazima niseme? Siwezi. Ana lastu min almu'tabarin, si katika mu'tabarin. Mimi nataka niwasikilize almu'tabarin wakubwa wanasemaje. Kama wamenyamaza, mimi nitanyamaza. Nikinyamaza nipe udhur. Kwa nini unanihama? Kwa nini unataka kuzungumza na mimi? Kwa nini unataka kunisalimia? Mimi sijawasikia wakubwa wakizungumza, nipe udhur ndugu yako mimi. Wayasaluhum anhu, na waulize hao, liyubayinu lahum jaliyat al-amri, ili wabainishie uhalisia wa mambo. Wayuqifuhum ala haqiqatihi, na wasimamishe juu ya uhakika wake, juu ya uhalisia wake. Wayuzilu ma fi anfusihim min at-taraddud, na vile vile watoe yale kaa katika nafsi zao katika kusita, washubha iliyojikita au iliyosimama katika nafsi zao, amalan biqauli llahi azza wa jalla, kwa kuifanya kazi kauli ya Allah mtukufu fi surati an-Nisa, Wa idha jaahum amrun min al-amri aw al-khawfi adha'u bihi, na litakapowajia, litakaposhuka juu yao jambo lolote katika hofu, katika huzuni, katika hofu, katika amani, wanalitangaza moja kwa moja, wanalieneza moja kwa moja. Kwa nini? Kwa nini usijamaze? Adha'u bihi, Allah anasema wanalitangaza. Kwa nini unalitangaza? Allah anasema, analikemea ile sura. Hii sura inakatazwa katika Qur'an. Walau radduhu, lakini laiti wangelijaribu wao kulirudisha hili jambo ila rasuli, hadithi zake Mtume swalla sallam hayupo katika wakati wetu, wa ila ulil amri minhum, na kwa viongozi wao, alladhina yastanbitunahu, wale ambao wana uwezo wa kuchambua haya mambo, wa kuingia ndani yake na kujua siri zake, kujua namna ya kuitoa hukumu ya Allah miongoni mwake. Al-aya. Al-Ahnaf ibn Qais anasema rahimahullah, kunna nakhtalifu ila Qais ibn Asim nata'allamu minhu al-hilm, tulikuwa tunaenda mara kwa mara wanafunzi kwa huyu Qais ibn Asim, mwanazuoni mkubwa, alim mkubwa, ni kwa ajili ya kujifunza kwake upole. Wallahi alazim, hakuna mtu ambaye anakaa kwa ahli alilmi alkibar, anakaa kwa ahli wanazuoni wakubwa na akachukua kwao upole wao, subira yao, uvumilivu wao, adabu zao, heshima zao, isipokuwa atapata baraka kubwa sana katika ibada yake, ibada zake, katika maisha yake, katika elimu yake, katika akhlaqi zake, na vile vile katika kuamiliana na watu, katika ulinganizi wake. Hao walikuwa wanamfuata yule ni kwa ajili ya kujifunza kwake upole. Na anasema na'khudhu minhu nata'allamu minhu alhilm kama nata'allamu alfiqh, kama tunavyojifunza ufahamu fiqh, pia upole wanaojifunza kwake. Wakana ashabu ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yarhaluna ilayhi, wanafunga safari kwake, fayanzuruna ila samtihi. As-samt ni shakli ya mtu, sio shakli yake maumbile yake, la, yani harakati zake, akiinuka, akikaa, akizungumza, akitembea, hii inaitwa samt. Wa hadihi, muamala wake, wadallihi, akhlaqi zake, hizi zote maani walikuwa wanaenda kujifunza hizi kabla alilm, kwa sababu kupata ilmu bila ya kupata hizi adabu. Kaja mtu mmoja katika maamuma akakwambia wewe hamna lolote, imamu mpumbavu tu. Haya, siku ya pili anapanda juu ya mimbar, maamuma wa kawaida maskini hajui kitu, anasimama juu yake anaanza kumtaja khutba mwanzo mpaka mwisho, unashughulisha watu kwa huyo mtu ambaye watu wamekusanyika siku ya Ijumaa kwa ajili ya kusikiliza qala Allah qala Rasul, wanawashughulisha kwa kisasi baina yako na baina yao. Mtume hafanyi hivi. Sio alikuwa anapita sallallahu alaihi wasallam akamkuta mwanamke analia juu ya maiti yake, akamwambia ittaqillah wasbir, nenda zako, hujapatwa kama nilivyopatwa mimi, uchungu huna. Mtume sallam alipomwambia nenda zako, kaenda zake. Nasal Allah alhuda wassadad. Qala fayatashabbahuna bihi, wanajifananisha na Ibn Mas'ud. Hao wanafunzi wake wanaenda kumwangalia, alafu wanajifananisha na Ibn Mas'ud. Qala Ibn Sirin kanu yataallamuna alhadi kama yataallamuna alilm, walikuwa wanajifunza alhadi, zile taratibu za ilm, adabu, akhlaqi, miamala na kadhalik, kama vile wakijifunza ilmu. Qala alqadhi Abu Ya'la rahimahullah, Rawa Abu al-Husayn ibn al-Munadi bisanadi ila al-Husayn ibn Ismail qala sami'tu abi, huyu al-Husayn ibn Ismail anasema nimemsikia baba yangu yaqul, anasema kunna najtami'u fi majlis al-Imam Ahmad, tulikuwa tukikusanyika katika jilsa katika darasa la al-Imam Ahmad zuha ala 5000, takriban 5,000 au yazidun au zaidi, wanafunzi wanakusanyika katika darasa la Imam Ahmad, aqal min 500, chini ya watu 500 walikuwa wanaandika. Kwa maana 4500 hao wote walikuwa wanafanya nini? Qala wal baqi yata'allamuna minhu husna al-adab, na waliobaki wote wanajifunza kwake uzuri wa adabu, wa husna samti, na uzuri wa madhhar na tabia. 4500. Ndugu zangu katika imani, hii ni katika dini yetu, lakini hii alama sisi tulipoikosa athari yake imekuwa ni kubwa sana. Naweza mimi nikatofautiana na ndugu yangu huyu, tukavutana mpaka basi, mimi nikapata dhambi, nikapata dhambi, nikapata dhambi kwa ujahili wangu mimi na uchache wa elimu yangu, na ndugu yangu Allah msamehe akapata dhambi ni kwa hasira, nimemchokeza kwa maneno, nimemtaja kwa kauli kali, nimevutana naye mpaka tukakerana sana, nyoyo zetu zikajaa chuki juu ya baadhi. Na hili swala laiti mimi ningekubaliana naye, turudi kwa fulani, tumpigie simu, mwanazuoni mkubwa, tufanye juu chini, tumpigie simu, assalamu alaikum sheikhi. Wallahi hata kama kuna ugumu wa kumpata, kwa sababu sisi tuna nia njema, tunataka radhi za Allah, tuna ikhlas, Allah atatuwafikisha, na tukikosa jibu atatulipa malipo mazuri. Ya Sheikh, mimi nimetofautiana na ndugu yangu, Allah amlipe kila la khair na mimi nalipe kila la khairi. Ndugu yangu anasema kadha na kadha na kadha, na mimi nimetofautiana naye nasema kadha na kadha, naomba tupe mwelekeo uliokuwa sahihi katika kitabu cha Allah na mafundisho ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hili swala liko kadha, liko kadha, liko kadha. Shukran Sheikh, jazakallah khair. Nafsi yangu imeridhika, sawa. Haijaridhika, si lazima nafsi yangu iridhike. Lengo ni kufuata mwongozo wa Allah. Si kila jambo Allah amelishusha nafsi yako itaridhika nalo. Haki juu yako, ukubali haki kama kwa hata kama itakuwa ni juu yako. Nitaibika, bora waibike duniani kuliko akhera. Nitadhalilika, nitaonekana mimi sijui ilmu, bora udhalilike duniani kuliko tudhalilike mbele ya Allah siku ya Kiyama. Mambo mangapi ambayo tumetofautiana nayo yangiisha. Qala Ibrahim ibn Habib ibn Shahid libnihi, anamwambia mtoto wake huyu, ya bunayya, ewe kijana wangu, iti alfuqaha wal ulama, nenda kwa mafuqaha na wanawazuoni, wataallam minhum, nachukue ilmu kutoka kwao, wa khudh min adabihim, na uchukue katika adabu zao, wa akhlaqihim, na akhlaqi zao, wa hadihim, na mwenendo wao. Sasa hivi sisi tunachukua ile ya kwanza, illa man rahim Allah. Allah atuongoze. Sote tunakosea, hata mimi pia mzungumzaji. Mambo mangapi sirudi kwa wanazuoni wakubwa, mambo mangapi ni kosa, lazima tutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tufuate mwongozo wake. Anamwambia mtoto wake, chukua katika ilmu yao, katika adabu zao, akhlaqi zao, mwenendo wao. Fa inna dhalika ahabbu ilayya, wallahi hili ni linanipendezesha zaidi mimi, linanifurahisha mimi zaidi, min kathirin min alhadith, kuliko kuhifadhi na kubeba hadithi nyingi. Mzazi anamwambia baba mwana wake, kijana wake, jazakallahu khairan rahma. Al-A'mash Suleiman bin Mihran rahimahullah anasema kanu yatuna Hammam ibn al-Harith, huyu ni mwanazuoni mkubwa.
Ni katika mashaikh walimsomesha Imam Ahmad, au katika daraja aliyokuwa katika daraja za mashaikh wa Imam Ahmad. Anasema tulikuwa sisi tunakwenda kwa Hammam bin Harith, yataallamuna min hadihi wa samtihi, wanajifunza katika akhlaqi, adabu, sifa yake. وقال الذهبي رحمه الله تعالى: قال أبو بكر بن إسحاق الصبغي، وقيل له، aliambiwa Abu Bakr ibn Ishaq as-Sibghi: ألا تنظر إلى تمكن أبي علي الثقفي في عقله؟ Hivi humuoni Abu Ali Thaqafi, yani akili ilikuwa nayo, utulivu, busara, maarifa alikuwa nayo katika mambo. Akajibu Abu Bakar as-Sibghi, alim kubwa, anasema dhaka, ili akili aqlu as-sahaba, aql as-sahaba والتابعين من أهل المدينة. Kinyume chake akili za makhawarij. Hizi vurugu ni sababu ni zimechukuliwa kwa al-khawarij. As-sahaba walikuwa ni watu wa utulivu, watu wa sabr, watu wa hikma, watu wa taanni katika mambo. Nilimsikia mwanazuoni mmoja anasema, nilikutana na Sheikh Al-Hakami, ni katika masheikh wa Makka. Huyo Sheikh alisoma kwa Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shinqiti. Muhammad Al-Amin Al-Shinqiti huyu ni mwanazuoni mkubwa katika mji wa Madina, alikufa takriban kabla ya miaka 60 au 70. Alikuwa na kiti chake katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu Sheikh Al-Hakami ni mwanafunzi wake. Anasema siku moja nilikutana naye au nilikaa naye nikamuuliza, ya Sheikh, wewe zamani ulikuwa ukiulizwa juu ya swala fulani unataja dalili zake, unataja ikhtilaf zilizokuja, unataja akwali za wanazuoni katika swala, alafu baadaye unatoa msimamo, jitihada yako wewe, rai yako katika hili swala, hukumu ambayo unaiona wewe ni sahihi. Lakini mwishoni sasa hivi nakuona ukiulizwa au ukilitaja jambo unasema hili swala lina ikhtilafu, hutaji kauli yako, msimamo wako. Kwa nini? Nipe faida. Akamwambia, unajua mtu katika mwanzo wake anakuwa anahisi kwamba yeye ana nafasi ya kugundua hukumu fulani, kauli fulani, anahitaji kauli yake. Lakini kadri anavyozidi katika kusoma katika ilmu na kuishi kupata umri mrefu, anamuona kila mmoja katika rai yake, katika msimamo wake ana hoja, na hoja yake ina nguvu fulani. Inafika wakati anashindwa kutoa msimamo wake. Ndio maana unaniona katika hii hali. Anasema Allahu a'lam, masala ina kauli mbili, wallahu a'lam. Masala ina tofauti, kauli mbili, wallahu a'lam. Unataka kuadhini mzee?
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tunataka tuendelee.
Nitaimaliza hii athar alafu tutafunga inshallah darasa letu. Abu Bakr as-Sibghi aliposema ile akili ni akili ya masahaba na matabi'in miongoni mwa watu wa Madina au katika watu wa Madina, akaulizwa qila wa kaifa dhaka, yani kivipi? Qala inna Malik ibn Anas, kiongozi wa Madina katika wakati wake, hakika Malik bin Anas imamu wa Madina katika wakati wake, kana min aqali ahli zamani, alikuwa ni mtu mwenye akili kubwa sana katika wakati wake kuliko watu wengi au katika watu wote. Wakana yuqalu innahu sara ilayhi uqulu man jalasahum min at-tabi'in. Kwa hiyo kutokana na hii sifa aliyokuwa nayo, wale matabi'in wanafunzi waliosoma kwa Imam Malik bin Anas wote wakachukua katika akili yake na katika elimu yake na adabu zake, maarifa yake, radhiyallahu anhu wa rahimahu. Fajalasahu Yahya ibn Yahya an-Naisaburi, akakaa naye akasoma kwake. Fa akhadha min aqlihi wa samtihi, akasoma katika akili yake na katika tabia yake. Hatta lam yakun bi Khurasan mithlahu, mpaka hakuwa mwenye aliyekuwa katika mfano wake katika mji wa Khurasan, hakuna alikuwa katika mfano wake Yahya ibn Yahya an-Naisaburi. Fakana yuqal hadha aqlu Malik, akili ya Yahya ibn Yahya ni akili ya Malik, wa samti, na adabu za Malik. Thumma jalasa Yahya ibn Muhammad ibn Nasr, huyu Yahya ibn Yahya alikaa kwake Muhammad bin Nasr al-Marwazi sinin, miaka, mwanafunzi wake. Hatta akhadha min samtihi wa aqlihi, mpaka akachukua katika akili yake na adabu zake. Yahya ibn Yahya amechukua kwa Malik, na Muhammad bin Nasr al-Marwazi amechukua kwa Yahya ibn Yahya. Huyu anampa huyu na huyu anamsomesha huyu. Falam yura ba'd Yahya min fuqaha Khurasan aqala minhu, hakuonekana mwenye akili mwenye maarifa kama Muhammad bin Nasr baada ya Yahya bin Yahya. Athari nzuri sana inapatikana ikhlas, unasoma kwa ikhlas. Hasara iliyoje, hasara iliyoje! Mimi msomaji, mzungumzaji, Allah subhanahu wa ta'ala akinipa fursa ya kukaa katika mji wa Makka miaka na kukaa katika mji wa Madina miaka, mji wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, alafu narudi sikuathirika, sikupata katika akili za wale watu baraka za ilmu, adabu zao, mwenendo wao, akhlaqi zao, wallahi ni hasara iliyoje. Natakiwa nilie sana juu yake. Abdullah ibn Ahmad, mwisho kabisa, Abdullah ibn Ahmad mtoto Ahmad ibn Hanbal, kijana wake anasema nimemsikia mtoto wa Ali bin al-Madini. Huyu Ali bin al-Madini mwanafunzi wa Ahmad na mwalimu wake Bukhari, na sisi katika Masjid Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ana sheikh wake anaitwa Ali ibn al-Madini. Ali ibn al-Madini alisoma kwa Ahmad ibn Hanbal. Sasa Ali ibn al-Madini na mwanawe kijana wake alikutana na Ahmad Abdullah mtoto Ahmad ibn Hanbal, akamwambia raaitu fi kutubi abi, nilikuta katika vitabu vya baba yangu mimi mzazi sita ajza, juzu sita, mijallad sita, madhhabu Abi Abdillah wa akhlaqihi, jina anwani, dhehebu, misimamo ya Abi Abdillah na tabia zake. Mtunzi ni nani? Ali ibn al-Madini.
Sheikh wake Bukhari. Juzu 6 zote imeandikwa juu yake, ameandika raaitu Ahmad yaf'al kadha, nilimuona Ahmad akifanya kadha, nilimuona Ahmad akisema kadha, nilimuona anakunywa maji anafanya kadha, akijikuna anaandika ndiye mkuu Ahmad. Yani tabia zake zote anaziandika, kila haraka, kila jambo, kila tendo analitenda Ahmad. Ali ibn Madina, juzu 6, mijallad 6. Baraka kubwa. Naam. Wallahi ndugu zangu katika imani, ukiingia katika vitabu vya jarh na ta'dil, jarh na ta'dil ni elimu na watu wake walikuwa ni wachache sana. Nini maana yake jarh? Anastahiki kusemwa, walikuwa wanamsema fulani, msichukue hadithi zake, msipokee riwaya zake, fulani kadha, fulani kadha, lakini utakuta maneno yao ni machache sana. At-ta'dil, kumsifu anayestahili kusifiwa, maneno yao machache sana. Jaribuni kitab al-jarh wa at-ta'dil li Ibn Abi Hatim, kitab Siyar Alam an-Nubala lil-Dhahabi, kitab Tahdhib at-Tahdhib, Tahdhib al-Kamal, vitabu vingi sana. Qala Ahmad, qala kadha, qala kadha, maneno machache sana, na hawezi mtu akasema mpaka amweke Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake. Kwa ufupi, wal asr innal insana lafi khusr. Allah anaapa kwamba wewe mzungumzaji, naapa kuko katika hasara. Wallahi niko katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Imani yako iwe sahihi, matendo yako yawe sahihi. Hutaweza kuwa na imani sahihi, matendo yaliyo mazuri sahihi, kama huangalii wale wakubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika kitabu chake, amewazaki, amewatukuza, amewatakasa na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Asallallahu an yahdiyani was-sami'in, asallallahu an yahdiyana jami'an. Nimezungumza kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukihisi kwamba mimi nimekuudhi, nisamehe, sikusudie kukuudhi. Ukihisi kwamba mimi nimekulenga, la wallahi, mimi nailenga nafsi yangu. Ad-din an-nasiha, tunasihiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nikitofautiana na wewe, lengo si kutofautiana, bali lengo tusimame waliposimama waja wema waliotangulia. Asallallahu an yahdiyana jami'an. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze wote katika njia ya waja wema waliotangulia. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin biasma'ika al-husna wa sifatika al-ula na'udhu bika min al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ihfazna bihifdhik wa klana bitawfiqik. Allahumma ista'milna fi ta'atik. Allahumma ista'milna fi ta'atik. Allahumma ista'milna fi ta'atik. واختم لنا بمرضاتك وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وأنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله alipe kila la khairi viongozi wa msikiti Masjid al-Imam al-Bukhari Magomeni Zanzibar kwa kunipa nafasi, kamati, imam, wasaidizi wote, awalipe kila la khairi, awafungulie katika riziki zenu, katika maisha yenu, awalinde na balaa na mitihani, awahifadhi na familia zenu, watoto zenu, wake zenu, atuingize kwa rehema yake katika pepo yake. Amin amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wahdahu la sharika lah